Yanatulia. Waombaji ndio wanaotuliza nchi, waombaji ndio wanatuliza familia na maisha. Waombaji ni watu hatari sana. Huo ni mtambo usioonekana, lakini ni mtambo wa maana sana. Engine room ya waombaji ndio wanaofanya mambo yatulie. Hebu mpeni Yesu makofi mengi, maana ametugawia. Sehemu yetu ni maombi.
Hiyo ni engine. Kwenye meli kuna eneo moja inaitwa engine room. Watu wanaoishi kule hawajulikani, ndio wanaosababisha meli itembee. Huku juu watu wanatembea kwa usalama. Kuna watu wako kwenye engine room wanaangalia oil imejaa, wanaangalia engine inapokwenda. Kwenye engine room unaiona mpaka engine ya meli inapotembea. Sasa waombaji ni sawa sawa na wafanyakazi kwenye engine room ya meli. Naomba hapa Bwana watengeneze waombaji wenye nguvu ili msimame palipobomoka. Bwana atengeneze waombaji wenye nguvu, na ninaomba pokea roho hiyo ya maombi ili uwe mtu wa maombi unayeweza kukaa kwenye magoti, unayeweza kuomba tena kwa kugua ukiwa umejaa nguvu ya Mungu. Biblia inasema kusikotamkika, yani uwe una uwezo wa kuomba. Na ninawaambia vijana, mimi nilianzisha maombi nikiwa bado kijana miaka 20 na kitu, lakini niliamua kuishi maisha ya maombi. Ndio maana sikucheza cheza, mimi wokovu wangu sikucheza cheza. Cheza cheza na ulimwengu au makofu makofu. Ila huko nyuma nilikuwa bonge la blazameni sana, nafahamu. Nilimwacha mimi kwenye ulimwengu ule, alikuja kunifuata mbele ya safari. Mimi nilikuwa bonge la blazameni. Muziki napiga muziki, yani nacheza break dance, utafikiri Michael Jackson. Yani watu wakiniona, washabiki wangu watafikiri Michael Jackson. Nikiingia kwenye ukumbi watu wanatulia. Hapa Mbeya hapa nimewahi kuchukua ushindi wa kwanza. Ile tulikuwa tunaita disco competition. Mashindano ya kucheza muziki, nimewahi kuchukua ushindi wa kwanza. Nikaenda Songea kwenye finali. Kucheza muziki tunacheza mpaka njaa inauma. Wewe umeshawahi kucheza mpaka njaa inauma? Ile muziki ya kuvunjika vunjika ile, tulikuwa tunavunjika vunjika. Sasa mimi ndo nilikuwa mtaalamu na kuteleza, unateleza mpaka watu wanasema utafikiri Mwingereza amekuja. Kumbe jamaa ametoka Kopiolo kwa Mkamwina. Ay. Kanisa la nchi linakuwa halina uovu na hatuzalishi watumishi feki. Ndio. Sasa hivi watumishi feki ni wengi. Na hii ndio inatesa kanisa sana. Mimi naona yule mwingine kiboko sio wa nini yule. Kiboko wa wachawi. Yaani mtu anajionyesha kwamba mimi ni kweli ni feki mpaka matamko yake. Lakini watu wanakimbia wako namna hii. Yaani marundo na wamama ndio wanaongoza. Wamama nyinyi mnaharibu familia. Yaani hamtosheki hata mnapolia chakula cha kiroho. Tulieni, tafuteni Mungu. Jamani, Yesu asifiwe. Tuangalie jambo nyingine. Umuhimu wa maombi katika taifa. Majanga na laana vinaepukika na misiba na njaa mbalimbali na njaa. Majanga na laana hayaondoki kwa sababu tuna wachumi wazuri, watu wa uchumi, wasomi waliobobevu wa uchumi wako ndani ya nchi. Watuondolee njaa, sio kweli. Maombi yanaweza akasababisha taifa likatulia. Kama tuombi, majanga yatashuka. Na Mungu akiamua kufungua kizibo kimoja tu, afungue kizibo kimoja cha majanga, hey, taona maharage sio mboga, ila ni kiungo cha kati. Mungu akiamua, mpaka ibada utaziona ngumu. Ndio maana lazima tuombe kabla hatari. Unanielewa? Maana taifa likikosana na Mungu, yaani Mungu akiondoa mkono kwenye taifa, sifanye mchezo. Mimi nilikwenda Rwanda, nafikiri niwashuhudia, baada ya mauaji 94, ile miezi ya mbele baada ya mauaji makubwa, ile nchi ilikuwa inanuka uvundo wa mauti. Wao wenyewe wanashangaa kwa nini mauaji yamekuwa namna hii, hawaelewi kilichotokea. Sawa ndugu zangu, lazima tuililie nchi yetu kwa bidii sana. Sawa watumishi wa Mungu. Lakini umuhimu mwingine, taifa halitaingia kwenye majaribu mbalimbali. Katika Mathayo 26:44 pale juu unaweza ukaandika Yohana 14:13 mpaka 14. Taifa Halitaingia kwenye majaribu, kujaribiwa. Jambo la tisa, umuhimu wa maombi. Tunaonesha mbele za Mungu kwamba yeye ndiye tunayemhitaji kwenye taifa hili. Taifa hili linamhitaji Mungu, mtu asikudanganye. Hili taifa anahitajika Mungu. Mimi wakati wa serikali ya awamu ya kwanza ya Julius nilikuwa kijana tu, maana namfahamu hata kule nilipokuwa tunakaa hatukuwa tunaishi mbali sana. Tunaelewa kipindi cha Julius, kaja kipindi cha yule Mwinyi, kaja cha nani, wakati akili bado zipo. Kitu alichofanikiwa yule rais wa kwanza, ndio maana taifa hili kuna mkono Mungu ameliwekea. Alichofanikiwa moja, kwenye kipengele cha katiba alitoa uhuru kwa kila mtu anao haki ya kuabudu, ili mradi asivunje sheria. Lakini kwenye kipengele hicho hicho kuna watu waovu wanaleta ibada za mashetani. Sababu, lakini kwa watu wa Mungu ndio kilikuwa kipengele kizuri cha kukitumia vizuri. Lakini kitu kingine ambacho alifanikiwa yule baba, aliporuhusu wakimbizi kukimbilia kwenye nchi hii na wakahifadhiwa, kile kitu Mungu alikiangalia kwa tofauti sana. Yaani kitendo cha Tanzania kupokea wakimbizi wa nchi zilizokuwa hapo karibu na kupigania uhuru wa nchi zile za ukombozi. Alikuwa na falsafa moja yule bwana, yule mzee, anasema uhuru wetu hauwezi kuwa safi mpaka Afrika yote iwe huru. Maana yake nini? Hatuwezi kuwa salama sisi kama kuna wenzetu wanalia machozi. Sasa muombaji anatakiwa afanane na maneno ya falsafa ya huyo baba. Ndio maana unaona nchi imetulia. Nchi inatulia sio kwa sababu ya wanasiasa. Kuna mkono ambao Mungu aliuacha toka pale nyuma hivi pa kauachia ule mkono, ukichomoka hautapika njegere wala utapika bamia. Lakini pia umuhimu wa kuomba, tunapata mahali salama pa kuishi. Kuna watu hawana mahali pa salama. Mimi nilipokwenda Rwanda kwa mara ya kwanza, unajua ni wakati naenda nitaka nifahamu. Nilipofika pale nikatamani nirudi. Maana nilienda kipindi wametoka kwenye, yaani nitamani nirudi. Nikasema mbona maisha ni mabaya sana. Sasa hivi Rwanda imebadilika, sio kama hivi. Lakini nilikwenda kipindi ambacho wametoka kwenye mauaji. Yaani gari linapita mji wa Kigali, linapita alafu dakika 30 linapita gari nyingine. Kila mtaa ni maaskari, vijana wadogo wameshika mashine gari. Yaani wadogo miaka 18 hivi wako watano, yaani mitaa yote. Sasa utatembea, yaani mji haufai. Nikasema haya maisha ni magumu sana. Nikaikumbuka Mbeya yangu, nakula makatapela na magimbi na hakuna mtu anayeniuliza. Hebu tuangalie maandiko haya. Naomba moja nisomee. Nisomee Luka 22 mstari wa 40. Alafu mwingine aanze kunisomea ile 21 mstari wa 34. Labda nianze mwenyewe 21 31. Basi jiangalieni mioyoni mwenu, sije mkalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unaswavya. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa nchi ya dunia. Basi kesheni. Ili neno kesheni ni maombi. Kesheni nanyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Yesu alipokuwa anatoa unabii juu ya taifa mambo yatakayokutana nayo, alieleza mengi. Kutatokea tauni, kutatokea manabii wa uongo, taifa litaondoka kupigana taifa jingine, kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na shida, alafu chukizo la uharibifu litasimama Yerusalemu. Akaeleza mambo ambayo mengine yalishatokea, mengine bado, mengine yalitokea mwaka 70, mengine bado. Lakini mwishoni anasema kesheni usiku na mchana mkiomba, ili siku hizo mbaya zisiwapate. Ndugu, kuna wakati tunatakiwa tuombe. Kuna wakati hata tukiomba hakuna majibu. Kikombe kikijaa cha taifa hakuna majibu. Sasa hivi ni wakati wa kuomba. Mnanielewa kina mama? Ni wakati wa kuomba, msirumbane huko nyumbani. Njooni kuomba hapa. Kesho ukisimamisha shughuli zako zote ukaja kuomba tena kesho, kwa sababu ni siku ya nani, holiday. Kwa hiyo ukija ukaomba kesho, Bwana atakukumbuka.
Hata sisi ambao tunatoka katika nchi zingine za Samaria, walisema ni Samaria, Samaria hiyo, tutakuwepo kesho. Tutafanya kwenye eneo letu. Lazima, maana maono yametoka hapa. Kwa kuwa maono yametoka hapa na sisi tumeatia nguvu ya maono. Kwa hiyo siku ya kesho kuna kitu Mungu atatenda. Kwa sababu Mungu si mwanadamu, Mungu sio Athumani, Mungu sio binamu ya mtu. Mungu ni Mungu, anasikia wote wanaoweza kumwita katika mahitaji ya rohoni. Nataka niwaambie ndugu zangu, njooni muombe ili Mungu aweze kufanya imara tena taifa la Bwana.
Hebu tuangalie andiko jingine, nitakuwa namalizia
Lile Luka 22 mstari 40. Kuna mtu amepata hilo? Labda nisome mwenyewe.
Alipofika mahali pale akawaambia, ombeni kwa kwamba msiingie katika majaribu. Mwenyewe alijitenga nao,
Alijitenga nao kama kiasi ya kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, E Baba, ikiwezekana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Hii sentence mimi naipenda hii. Yaani katika maombi, kumbe hata mambo yanapokuwa magumu hatuachi peke yetu.
Wakati Yesu yuko kwenye finali ya ukombozi Getsemane, aliomba mpaka jasho likageuka damu, kwa sababu mbele yake kuna kazi ya ukombozi kwa ajili ya wewe uliotoka wakati mwingine kwenye familia mbaya. Yesu alikaa msalabani, akaomba, akalia, akamlilia Mungu, akasema, Baba, ingewezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe.
Malaika akatoka juu akamtia nguvu. Tutatiwa nguvu na Mungu. Waombaji sio watu wa kuwachezea. Mimi nawaheshimu sana waombaji. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Bwana tusaidie, tunakwenda kuliombea taifa, lakini pia tutaomba kwa ajili yetu binafsi.